Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa. Sio mara moja ama mbili, Elizabeth Michael amekuwa akipata komenti mbaya sana kuhusiana na uvaaji wa mume wake. Imetokea mara nyingi sana. Nakumbuka hata siku ambayo Elizabeth Michael alihudhuria, ilikuwa ni harusi ya Pitman Wakuache, alihudhuria na mumewe akiwa amevalia kishoti chekundu na kisuti chake hivi akapendeza mashallah, lakini mume wake alivaa t-shirt casual na nini, akaingia kwenye harusi. Basi zikatrendi sana video zao, wengi wakimrushia maneno Lulu kwa kumvalisha vibaya mumewe. Nakumbuka hadi Mange alilifungukia hilo swala akidai Lulu anakuwa design fulani kama haishi na mume wake kwa sababu wanavaa tofauti sana. Sasa Lulu alishare picha siku ya jana kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amependeza, na shabiki akamwambia unapendeza wewe tu, mume wako anavyovaa kama kichaa wa kijiji. Akamjibu mzoeni jamani, ndo shemeji yenu huyo. Sasa Lulu akadai tumzoee tu Majizo kwa sababu hivyo ndivyo mwenyewe anafurahia zaidi kuvaa. Sasa wakati amemjibu huyo shabiki hivyo, kuna shabiki akaongeza neno ambalo lilimfanya Elizabeth Michael mpaka akakasirika na kumposti huyo mtu kisha kumpa za uso. Of course shabiki aliandika akisema, kamwambia kitu moyoni kaumia, ila inabidi azuge eti Majizo hajui kwa nini hajui ka kupangilia nguo kweli. Huyo dada anamwambia ameambiwa ukweli, ila anajijibisha tu hapo kujitoa fahamu, lakini kiufupi amemwingia aliyoambiwa. Sasa Lulu akamshare picha ya huyo mtu ambaye amejibu hiyo comment, lakini pia akamwandikia caption akisema Mungu ameumba bwana, dunia ina watu nyie. Haya, wiki ijayo ajipangilie kama dada Piu hapo. Sasa anamwambia huyo mtu anaitwa dada Piu, yeye kampa hilo. Actually kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia Piu huyo dada, lakini yeye kamuita dada Piu akidai kwamba yani yeye anamwongelea Majizo kuvaa vibaya wakati yeye mwenyewe haeleweki mbele wapi nyuma wapi. Na of course Lulu huwa ana majibu fulani vikonki na huwa hapendi kabisa watu kuingilia maisha yake, yani huwa anajibu direct bila kupepesa jicho, bila kumwogopa kenge wala kunguni. Na hiyo ndiyo nature kwake Elizabeth Michael, hapindishi sentesi hata kidogo. Yani ukimkera, ukimzofisha, ukimfanya akajisikia vibaya, ukimfanya siwe na raha, haogopi kukupa za uso, atakupa alichozamilia kukwambia, kisha atakuacha uendelee kunengeneka ukiwaza umekosea wapi. Sasa dada P ukayatafuta na saizi kapostiwa na kichambo juu kapewa. Una lipi la kusema kwenye hili alilolifunguka Lulu? Je, ni kweli Lulu anavaa vizuri wakati mumewe anavaa very very rough na pesa zote alizokuwa nazo? Tafadhali drop comment yako hapo chini kwenye comment section, nitapita kusikia maoni yako kwenye hiki ambacho nimekusogezea this time around. Lakini pia tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali endelea pia kushare na wengine waweze kujumuika na sisi kwa pamoja tuweze kukua na kuwa one big family kwa pamoja. Sina la ziada kwa sasa, naomba tu nikutakie siku njema, lakini pia nakukumbusha tu na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa hivi sasa sina lingine ambalo ningetakiwa kulishia na wewe zaidi tu ya kukutakia siku njema na kukwambia kwa heri.